Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha kusubscribe katika channel yako ya Tiba za Asili TZ, ambayo kila siku ya Mungu tutazidi kupata madarasa mbalimbali ya kitiba. Kwa hiyo kila siku kunifuatilia sasa mode rasmi moja kwa moja kwa lengo hiki kidogo nilichokuwa nacho, basi nanyi muweze kupata, nanyi muweze kuwajuza wenzenu. Na kama unavyoona picha iliyoambatanisha katika video, huu mti unaitwa mwegea au yegea. Ni ule mti ambao unazaa matunda kama nani, kama mbuyu. Yaani watu wale wa shambani wanaujua kabisa mbuyu, wanakuwa wanazaa yale matunda yake. Kwa mwegea nao unakuwa hivyo, japo yeye anakuwa membamba membamba tofauti na mbuyu kwa manene. Pia vile vile unga huo katika maduka ya dawa asili unaweza ukapata, matunda yake katika maduka ya asili unaweza ukayapata pia. Na unga huo au matunda huo au mti huo wa mwegea una sifa zipi, una kazi zipi? Na mnifuatilie mwanzo mwisho na imani utajifunza kitu. Faida namba 1 ya mwegea ni dawa mujarabu ya kunenepesha maumbile. Na kwa wale ambao wanataka kunenepesha aidha akina mama au akina baba, basi hiyo utatumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri. Cha kufanya unatakiwa upate unga wake huo. Unga huo utakuwa unautumia kuchanganya aidha na mafuta ya nazi, mafuta ya mgando. Utakuwa unapaka ile sehemu ambayo unataka kunenepesha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Utafanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja hadi mwezi mmoja, wiki moja, mambo yatakuwa mazuri. Lakini kadri unavyozidi kutumia na mabadiliko ndiyo yanavyozidi kuonekana. Na utachota tu kidogo, utachukua na mafuta katika kiganja chako cha mkono, utafikisha, utakuwa utapaka hiyo sehemu unaotakiwa unaitaka wewe mwenyewe, aidha akina baba wale ambao wazee wa kunyonyesha dhakari, basi utafanya hivyo. Basi asubuhi unaweza ukafanya asubuhi, yani kwa siku mara moja tu, aidha asubuhi au jioni unapotaka kulala, yani baada ya kuoga pale unafanya hivyo na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mwegea huo una uwezo wa kurejesha nguvu za kiume kwa wale wenye matatizo hilo, matatizo ya nguvu, maana wapo wengi zaidi, wale wa moja chai ya basi tumia huo na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, na matokeo utayaona. Cha kufanya hapo kuna mambo mawili. Unaweza ukatafuta magome ya mwegea huo, magome yake ambao utatumia kuchemsha ukipata unga wake, lakini pote ya pote ambao umekosa, basi unaweza ukapata hata unga wa tunda lake hilo ukatumia kula. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi na zaidi. Naam, kwenye matatizo la muda mrefu inabidi utumie kwa muda siku 14, ni tatizo sugu. Lakini kwa wale wenye tatizo la muda mfupi lina mwezi basi au miezi, unaweza ukatumia ndani ya siku 7, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, kuna faida kem kem za mti huo wa migea, tena nyingi zaidi, hata 20 zinafika. Pia vile vile nitaangalia mapokezi ya video hii itakuwa vipi. Kama mapokezi yatakuwa makubwa zaidi, watu watalipezea darasa hili, basi nitaleta darasa full darasa kuanzia sababu hizi nilizozieleza na sababu zingine. Watu na imani watajifunza zaidi na zaidi na zaidi. Asante wewe unifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Pia kama bado hujasubscribe, basi nakukumbusha kusubscribe kwa kuligusa neno jekundu lililoandikwa subscribe.